Mji huu ni mtukufu kama Mtume mwenyewe alivyosema, Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata faja'alaha haraman wa ana uharrimu al-Madina. Mwenyezi Mungu, Ibrahim aliutaja na kuuombea na kuufanya huu mji wa Makka ni mji mtukufu kwa idhini yako ya Rabb, na mimi na uharimu, yani cheo hicho tunaupa mji wa Madina kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mji wa Madina nao ni haramu, ni mji mtukufu, miti yake haikatwi, haviokotwi vilivyopotea, wala wanyama wake hawafurushwi, wala mji huu si halali kwa yeyote kubeba silaha au kumwaga damu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pahala akasema, man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, atakayefanya jambo kinyume la uovu wowote katika mji wa Madina au mji wa Makka amelaaniwa na Allah, amelaaniwa na malaika, amelaaniwa na watu wote. La yaqbalu Allahu lahu sarfan au naflan au adlan yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatokubali kitu chochote kutoka kwake, kikubwa au kidogo. Huoni ni mji mtukufu kiasi gani ambao tunaelekea? Huo ni mji wa Madina. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, awa Rasulullah biyadihi au ashara biyadihi au ahwa biyadihi ila almadina. Mtume aliashiria mkono wake kama hivi katika mji wa Madina, akasema innaha haram, huu mji wa Madina ni mtukufu. Na hii katika lugha inaitwa khabar, bimaana al-amr au insha, katika zile dhurub al-balagha, kama kwamba anatoa habari Mtume, innaha haram, lakini sio habari, ni amr, kwa maana huu mji ni mji mtukufu. Aminun ay ij'aluhu aminan, ufanyeni huu mji ni mji wa amani, asije mtu akafanya kitu kinyume na hapo, kama ilivyokuja katika Qur'an, waman dakhalahu kana amina. Huu ulikuwa ni mji wa Makka, atakayeingia hapo amekuwa miongoni mwa amini. Utaona hii ni habari, lakini kwa hakika ni insha au ni amri, yani ya hujaja baitul haram aminu man dakhala alharam, enyi watu, ya ayuhal mu'minun, tunaambiwa tunaamrishwa na Allah kwamba tuifanye miji hii mitukufu ni miji ambayo hakuna tabu kwa Waislamu ndani yake. Kwa hiyo hania, hongera sana wewe ambaye utaizuru miji mitukufu hii. Mji wa Madina vile vile ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mji aliyouombea dua baraka kwa kile kinachopatikana. Ni mji ambao alisema kwa maneno akasema, wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na huu mji wa Madina ni bora kwao ingelikuwa wanajua. Lakini mji wa Madina ndio daulatul islami ula, ilikuwa katika mji wa Madina, asimatu daulatul islam, mji mkuu wa dola ya Kiislamu ya kwanza iliyoasisiwa na Bwana Mtume ilikuwa mji wa Madina. Kianza tu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyoasisi mujtama islami, daula ya kwanza capital city yake ilikuwa ni Madina. Lakini pia nisema ni darul hijra, ndio nyumba ya kuhama kwa Waislamu na Bwana Mtume. Lakini pia Madina ndicho kitu kinachoitwa ma'razul iman. Imani itajikunja kunja yote katika siku za mwisho, kama vile nyoka anavyojikunja kunja katika shimo lake akatulia, basi imani nayo itakunja kunja kia wake mpaka iingie katika mji wa Madina. Lakini pia Madina ni katika miji miwili ambayo inalindwa na kuchungwa na malaika. Katika bawaba zake wapo malaika wanaichunga miji ya Madina. Lakini pia ni katika miji ambayo hatoingia yule Dajjal katika miji mitukufu hii. Ina mambo mengi makubwa kiasi mpaka wanachuoni wakakhtalifiana baina ya Makka na Madina ni upi bora zaidi.
Maana ukizungumzia habari ya Makka ndio hivyo, unaambiwa swala moja kwa laki. Ukizungumzia swala tu, sio swala peke yake, bali unaambiwa alhasanatu fiha bimiati alf, mambo yoyote mazuri mema ukiyafanya Makka, badala ya kulipwa 10 kama kawaida unalipwa laki. Lakini pia ni mahbatul wahi, pahali ambapo wahi ulikuwa unashuka kwa muda wa miaka kadhaa. Lakini pia Makka ndipo pahala alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote ndipo pahala palipojengwa nyumba ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia sifa zinazopewa mji wa Madina na sifa zinazopewa mji wa Makka, kweli unaweza ukawa hair bainahuma, ayuhuma afdal, ni upi mji bora zaidi katika miwili hii? Ukiangalia Madina ndipo alipoishi Mtume, akaasisi dola yake, akaishi miaka 11 katika mahbatul wahyi, pia aya zinashuka, akafa, akazikwa, akamchagulia Mwenyezi Mungu kwamba anakwenda kuhamia pale, na wanasema Mwenyezi Mungu hamchagulii mtume wake isipokuwa kile kilichokuwa bora. Kwa hiyo kamchagulia, nenda kakae Makka, Madina. Lakini pia ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa maneno yake kwamba khairul lahum, huu ni mji bora kwao kama ungekuwa wanajua. Sasa lakini ulama, jamhuri ya ulama wanasema Makka ni bora zaidi kuliko Madina, ile mji wa Makka. Lakini mmoja akasema dhahiru Makka afdalu min dhahiri Madina wa batinu Makka afdalu min batini wa batinu al-Madina afdalu min batini Makka. Yani dhahir, uso wa Makka ni bora kuliko uso wa Madina, na ndani ya Makka, ndani ya Madina ni bora kuliko ndani ya Makka. Alipoambiwa achambue akasema dhahiru Makka ni bora kwa sababu kuna Al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na batini ya Madina ni bora kwa sababu kuna mwili wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile buqa ambayo ndani yake kuna kiumbe huyu mtukufu ni bora kuliko pahala popote pengine, na hata anasema hii kwa ijma, sababu ile sehemu ambayo kazikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni kutokamana na miji miwili hii ilivyokuwa ni bora. Kwa hiyo dhahiru Makkata afdalu lianna alaiha ka'batullah baitullah, wa batinu almadinati afdalu min batini Makkah lianna fiha jasad rasulullah, lianna fiha jasad rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itakapokuwa wengine wakaacha kabisa kukhtalifiana juu ya uzuri wa huku, wakiona kwamba kama watakuwa wanaidogosha hii na kuidogosha ile nyingine, wakati yote ni miji ambayo ina utukufu wake. Alhasili, wewe Muislamu unatakiwa kuiheshimu hii. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah innaha min taqwa alqulub. Aya zimekuja kwamba unapoheshimu na kuiadhimisha ile alama za Mwenyezi Mungu, au wanaita tangafu, vitu vitukufu, basi hiyo ni alama ya kwamba wewe ni muumini wa kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuipa heshima yake miji yote hii miwili, pamoja na ikhtilafu za ulama ayuhuma afdal na ijtihadati zao, lakini unapofika katika miji hii uwe na adabu. Kwa hiyo sisi tutakwenda Madina kwanza, tazuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabri ya Bwana Mtume Muhammad. As-salatu fiha bi alf, sala moja nalipwa alf. Kwa hiyo kila wakati jitahidi uswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na sala zote uwepo katika msikiti huo kwa jamaa. Tutazuru katika sehemu walizopigana vita masahaba pamoja na Bwana Mtume dhidi ya makafiri. Tutakwenda Uhud, tutakwenda Masjidul Qiblatain, tutakwenda Masjidu Quba, tutakwenda katika sehemu nyingine ambazo tutajaliwa kuzuru kwa ajili ya kujikumbusha historia katika mji huu mtukufu. Kwa muda wa siku 5 tutakazokuwepo pale Madina, tutaondoka baadaye sasa kuelekea Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Kwa ajili hiyo tutaondoka hapa kama wasafiri, hatutovaa ihram hapa, hatutotia nia hapa, kwa sababu tutakwenda direct Madina. Kwa hiyo wakati tunatoka Madina tunaenda Maka, sasa ndio wakati wa kutia nia kwa ajili ya ibada ya umra. Kituo chetu kitakuwa sehemu inaitwa Dhul-Hulaifa, nacho ni kituo cha watu wa Madina. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama ni watu wa Madina sasa, kwa sababu Mtume anasema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja au alumra. Hivi vituo Dhul-Hulaifa au Juhfa au Yalamlam au Qarn al-Manazil, hivi vituo ni kwa ajili ya hawa watu na wale watakaopita katika njia zao, miongoni mwa watu ambao sio katika watu wa miji hiyo, lakini watapitia tu katika vituo hivyo wakikusudia nini? Hija au umra. Kwa hiyo tukitoka Makka, tukitoka Madina, tutaanza kujitayarisha kwa kuvaa mavazi yetu ya ihram, ambazo ni zile shuka mbili kwa wanaume, ridaan wa izara. Pengine tutafika wakati wa salatu dhuhur, nia yetu tutaifanya au tutaitekeleza na kuitimiza baada ya sala. Wanaume wataambiwa wavae mashuka mawili bila ya kitu chochote ndani. Shuka mbili hizi ni nyeupe. Wanawake watavaa nguo zao za kawaida, hawavai mashuka mawili. Umra itaanzia pale kwa kutia nia. Utaruhusiwa kabla ya hapo kuoga, kukata kucha, kutengeza nywele, labda kujitia manukato kabla ya kutia nia ya kwenda kufanya ibada. Haya yataruhusiwa. Nasema hivi kwa sababu haya ya kutia manukato na kukata nywele na kukata kucha na kuvaa nguo hayataruhusiwa baada ya kuingia katika ibada ya umra. Kwa hiyo yafanye kabla. Utakoga vizuri, utatahirisha kiwiliwili chako, utatia mafuta mazuri unavyotaka kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Lakini mafuta hayo mazuri yatie mwilini au kwenye nywele, lakini usiyatie katika nguo zako za kufanya ibada ya umra. Kwa maana yale mashuka mawili yale hayatatakiwa kutiwa mafuta yoyote mazuri, ibakie kama ilivyo. Mwili wako unaweza ukautia mafuta mazuri. Hii ni kabla ya kusema labbaik allahumma bil umra. Wanawake pia wanaruhusiwa yale ambayo yanaruhusiwa kwa wanaume, kwa maana wanaweza na wao wakakata kucha, hata pia manukato yao yale hafifu ambayo katika Uislamu inajulikana kwamba manukato ya wanawake yasiwe yale ya fitna, na mara nyingi hapo zamani ilikuwa ni ya rangi zaidi kuliko ya harufu, ya wanaume ndio yakawa ni ya harufu zaidi kuliko ya rangi. Pia hayo yataruhusiwa kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Ukishamaliza kuswali utaelekea kibla, utasema labbaik allahumma bil hajj. Hii ikiwa wewe unakwenda hija, lakini ukiwa unakwenda kufanya umra, labbaik allahumma bil umra. Ikiwa unamhijia mtu, labbaik allahumma bil umrati an fulani. Na si sharti uelekee huko kibla, na unaweza ukatia nia, na nia siku zote unajua iko moyoni, lakini kwa kuitamka ni kukumbusha moyo ulioghafilika. Na baadhi ya ulama wanatuambia bali katika hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitamka hasa na watu wakasikia labbaik allahumma bil hajj. Kwa hiyo sema maneno haya ukiitakidi kufanya ikhlas katika ibada yako hii ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya hapo sasa utakuwa unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, mpaka ufike Makka. Hapo Dhul Hulaifa na Makka ni zaidi ya kilomita 410, kwa sababu kutoka Makka mpaka Madina takriban kilomita 410 mpaka na 20.
Kwa hiyo kutoka Madina City mpaka Dhul Hulaifa kilomita kama 10 tu umeshazikata. Kwa hiyo zimebaki kilomita 400 takriban. Hizi zote utazikata huku unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanawake sauti za chini kiasi cha kujisikia wao wenyewe na wenzao, wanaume kwa sauti za juu, mpaka tufike wapi? Makka. Ukishaingia katika ihram hutoruhusiwa kukata kucha. Hizi ndizo ulama wanaziita mahdhuratu al-ihram. Hutoruhusiwa tena kukata nywele, hutoruhusiwa kujitia manukato, mafuta mazuri, hutoruhusiwa wewe mwanamume kuvaa nguo iliyoshonwa, suruali, kanzu, wala kufunika kichwa. Na wewe mwanamke hutoruhusiwa kutia manukato wala kuvaa gloves wala kufunika uso, kuvaa niqab. Hizi zote hutoruhusiwa tena mpaka utakapomaliza umra. Mahdhuratul ihram ni za kuchungwa, usije ukaharibu ibada yako. Usivae viatu vyenye kuchukua shepu ya mguu wako, hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa viatu vyao kawaida. Usivae nguo iliyoshonwa, hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa nguo zao kama kawaida. Usijitie manukato, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usikate nywele, usikate kucha, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usifunike kichwa, hii ni kwa wanaume peke yao. Yaani kuna baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanawahusu nyote. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati kabla hujafanya kitu unawasiliana nasi kwa ajili ya kutaka istifsar, hiki kitu ni vipi, ni halali au kwangu itakuwa ni haramu katika kipindi hiki. Tunakwenda hivyo mpaka tunafika Madinatul Munawwara, tunafika hotelini kwetu. Sasa tunaelekea msikitini kwa ajili ya tukio letu muhimu ambalo limetupeleka kule Makka, ile nyumba ya Al-Kaaba ambayo wanachuoni wanatuambia maana ya Makka min al-mukuk. Makka maana yake ni kuvuta, kufyonza, na imeitwa hivyo kwa sababu huwa inafyonza madhambi ya wale wenye kwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na haji. Kwa hiyo wewe umeenda pale, unaenda kufutiwa dhambi zako. Ndio maana Mtume akasema, man ata hadha albaita falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuh, yeyote atakayeingia hii nyumba, akimaanisha Al-Kaaba, kwa ibada ima ya umra au ya hija, alafu asifanye dhambi inayosababishwa na ulimi wake wala utupu wake, atarudi kwao kama alivyozaliwa na mamake, kwa maana kwamba hana dhambi yoyote. Tambua kwamba ukifika Makka, hili ndilo jambo kubwa la kukushughulisha ili urudi nyumbani ukiwa msafi. Kwa sisi tukienda Makka tunaanza kuingia msikitini. Dua ya kuingia msikitini ni kama dua unazoingia msikitini ya kawaida. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Najua nyote dua za kuingia msikitini. Msikiti wowote soma dua hiyo, unamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja sasa tunaenda kuitafuta nini? Al-Kaaba. Mwanzo nimewaambia umra ni mambo matatu makubwa: ni nia, ni kutufu Al-Kaaba, ni kwenda Safa na Marwa. Mawili ni wajibat. Ile nia ile itiwe sehemu yake inayoitwa miqat, al-ihramu min al-miqat. Hii katika wajibat al-hajj. Na kuna wajibu mwingine al-halqa wa taqsir. Kwa hiyo mambo matano haya, matatu ni mama na haya mawili ambayo ni katika wajibat al-hajj, yachunge sana wewe mwenye kufanya umra, na uhakikishe kwamba unayafanya pahala husika, kwa sababu usipotiania katika miqat itakugharimu zile penalty ambazo tunazitaja kila wakati, ima za kuchinja au nyinginezo ambazo tumeeleza katika semina zetu zilizopita.
Lakini sasa unapofika katika mji wa Makka, hakikisha uko pamoja na majumua, kundi, sababu kama wewe ni mgeni, mji wa Makka na msikiti wake ni mkubwa. Kabla ya hii tausia ambayo inaendelea sasa hivi, Makka msikiti wa Haram ulikuwa na milango 155. Hapa kuna milango 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaingia hapo unatoka. Lakini milango 155 na sasa hivi imezidi. Huo ni msikiti mkubwa sana, kwa maana kwamba ukiingia na mlango huu, ukishakuwa na activity ndani ya msikiti, hujui tena ule mlango ulioingilia uko wapi wala mtatoka wapi. Kwa hiyo unaweza ukapotelea ndani au unaweza hujui pa kutoka ni wapi. Kwa hiyo lazima uwe pamoja na kundi na wenzako kwa kuepusha usije ukapotea, na ukishapotea utahangaika. Si rahisi maanake kupotea, lakini pia ni rahisi kwa njia moja au nyingine.